Utakapokuwa umefunga, falyasum sam'uka, kwanza lifunge sikio lako, kwa maana ya kwamba lisisikilize ya haramu. Wa basaruka, na jicho lako nalo lifunge. Walisanuka, na ulimi wako ufunge, anil kadhibi, kutokana na maneno ya uongo. Waliyakun alaika sakina, na ujilazimishe kuwa na utulivu wa waqar, na heshima, yauma saumika, siku ya funga yako. Yani siku ambayo mtu kafunga awe na heshima na utulivu. Wala taj'al yauma saumika, na usiifanye siku ambayo wewe umefunga sawaan, ikawa sawa sawa. Wala taj'al yauma saumika, wala usiifanye siku ya kufunga kwako, wa yauma fitrika, na siku ambayo wewe hujafunga unakula, sawaan, zikawa sawa sawa. La, siku ambayo umefunga ina hadhi na heshima kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo tukiyafanya yatatufikisha katika daraja ya uchamungu. Rabia, jambo la nne, ish maa alquran, ishi pamoja na Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka ndani yake Qurani ili iwe ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo Muislamu anapofunga ajilazimishe kuamiliana na Qurani. Tumesema as-sawmu wal Quran, funga na Qurani, yushafiani lilabdi yawm alqiyama, vitakuwa fursa ya kumwombea mtu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, itaanza kusema funga, ai rabbi, e mola wangu, manatuhu taama, nilimzuilia mtu huyu kutokana na chakula chake, washaraba, na kinywaji chake, washahawati, na matamanio, binnahari, mchana wa Ramadhani. Fashafi'ni fihi, nipe fursa ya kumwombea leo kwa haya ambayo aliyafanya mtu huyu. Wayaqulu alquran, na Qurani nayo itasema, ai rabbi, mola wangu, manatuhu nauma billayl, nilimzuilia kulala usiku huyu, fashafi'ni fihi, nipe fursa nimwombee. Fayushaffiani, viwili hivi vitakuwa fursa ya kuombea. Lakini Qurani itaombea ikiwa ilisomwa na ikafanyiwa kazi. Sasa tupate mifano ya watu ambao waliishi na Qurani na wakaifanyia kazi Qurani. Walihadha kana halu salafi maa alqurani ajaban, na ndio maana ukitizama hali ya wema waliopita, namna walivyoamiliana na Qurani, unaweza ukashangaa wewe. Kana Qatada, alikuwa Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, yakhtimu alqurana fi sab'i layalin marra, akihitimisha katika kila siku saba mara moja. Yani kila wiki Qatada alikuwa anamaliza Qurani mara moja. Fa idha jaa Ramadan, unapofika mwezi wa Ramadhani, khatama kulla thalathin marra, alikuwa akikamilisha yote Qurani kila baada ya siku tatu. Yani kila siku tatu anamaliza Qurani. Angalia kutoka siku 7 kutoka wiki kuimaliza Qurani, lakini imekuja Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ina kitu cha ziada, ina nyongeza ya malipo, katenga muda zaidi, akaongeza juzuu nyingine nne. Kwa hiyo badala ya siku 7 akawa anapata kila siku tatu anamaliza Qurani, kila siku tatu anamaliza Qurani, yani kwa siku moja juzuu 10. Ndugu zangu, haya ilikuwa ni katika makumi mawili ya mwanzo, lakini fa idha jaa al-ashr, linapoingia kumi la mwisho, khatama fi kulli lailatin marra, akimaliza kila siku moja, kila usiku mmoja mara moja anahitimisha Qur'ani. Wewe unaweza ukashangaa, inawezekana kweli? Kwa sisi ambao hatuna muamala na Qur'ani itakuwa ni shida, tuone ajabu sana. Lakini kwa watu ambao wanaamiliana na Qur'ani walikuwa ni jambo rahisi kwao na ilikuwa inawezekana. Na hakadha kana al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na hivi pia alikuwa Imam Shafi'i hivyo hivyo. Wa kana Sufyan Thauri, na Sufyan Thauri alikuwa idha dakhala Ramadan, inapoingia Ramadhani, taraka jamia al-ibada, alikuwa akiacha ibada zake nyingine zote. Kama kuna durusi anasomesha darasa wapi, zote alikuwa anaacha. Kama alikuwa na biashara, miamala yake yote alikuwa anaacha. Wa aqbala ala qiraati al-Quran, na alikuwa anaelekea kwenye kuisoma Qur'an. Wa kana Malik, Imam Malik alikuwa rahimahullahu ta'ala, idha dakhala Ramadan, inapoingia Ramadhani, yafiru min qiraati alhadith, anaacha darsa za hadithi, wa mujalasati ahli alilm, na alikuwa anaacha vikao vingine vya wanavyuoni, alikuwa anajifungia kwa ajili ya kuamiliana na Qur'an. Ibadallah, aina nahnu min haula, sisi tuko wapi leo tukilinganisha na hawa waliopita? Falyastahmidh alquran ala ghalibi waqtika bin nahar, Muislam, itawale Qur'ani katika mwingi wa wakati wako wa mchana, qira'atan, uisome Qur'ani, wa tadabburan, na uzingatie, wa tartilan, tena uisome katika kisomo chake kilicho kizuri kabisa. Ama idha kunta fi amalika, ukiwa na shughuli zako nyingine, Faalzimi dhikra, jilazimishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa Muislamu atenge muda wa kuamiliana na Qur'ani. Ikiwa hivyo sasa Qur'ani katika namna kama hii ndio itakuja Qur'ani na funga iwe kama uombezi kwa yule ambaye aliisoma. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Waislamu, na kuhusieni tena katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ni wajibu kwangu kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Khamisan, jambo la tano, la tufarrit fil qiyam. Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani usizembee kwenye kusimama visimamo vya usiku. Qiyamul layli sharaful mu'min, kisimamo cha usiku ndiyo heshima, ndiyo hadhi na ndiyo utukufu wa muumini. Qala Jibril linabii sallallahu alaihi wasallam, alishuka Jibril kwa Mtume, rehema za Allah zimshukie juu yake, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi upendavyo, hakika wewe ni maiti, kwa maana ya kwamba iko siku utakufa. Wa ahbib man shi'ta, na mpende umtakaye, fa innaka mufariqu, hakika wewe utatengana naye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya utakavyo, fa innaka majziyun bih, hakika wewe utalipwa kwa kile ambacho ulikitenda. Wa'lam, na ujue, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, kwamba heshima na utukufu wa muumini ni kusimama kwake usiku. Wa izzahu, na nguvu yake Muislamu, istighnauhu ani nas, ni kujitosheleza na vile ambavyo wanavyo watu. Kwa hiyo Waislamu, heshima ya muumini ni kusimama usiku, na sisi tuna fursa katika mwezi huu kujifunza namna ya kusimama visimamo vya usiku, kuanzia tarawehe na ibada nyingine zote zinazopatikana katika masiku haya matukufu na masiku mengineyo. Kwa hiyo ibadallah, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha farada alaykum siyama, hakika Allah kafaradhisha kwenu kufunga, wasanantu lakum qiyama, na mimi nikaweka sunna ya kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu wasipoteze fursa, wasiwe na uvivu katika mwezi huu. Ayaman ma'dudat, masiku ni machache, 29 au 30, lakini ujira wake ni mkubwa. Watu wakaacha kusimama katika visimamo vya tarawehe, wakaenda katika mambo yasiyokuwa na tija wala faida kwao. Waislamu, lau tungelijua ujira unaopatikana katika hizi sala za tarawehe, basi watu wangelitamani wasitoke katika misikiti na wasikae kutokana na ibada ambazo wanazifanya, lakini Allah kaweka pazia. Lakini tuko na imani thabiti yale ambayo Mtume katueleza, basi hatutakula hasara. Sadisa, jambo la sita, akthir min as-sadaqa fi Ramadhan, kithirisha sana kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume ajwada nnas, ndio mkarimu wa watu. Mtume alikuwa ni mkarimu sana. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini ukarimu wake ulikuwa unaongezeka zaidi kipindi cha Ramadhani. Hatta yalqahu Jibril, akafanya hivyo mpaka akakutana na Jibril. Waislamu tunatakiwa tuzidishe ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoa sadaka, kufutarishana, kusema maneno mema, kuamiliana, kujuliana hali Waislamu, kuishi kwa pamoja, kupendana. Hakuna Muislamu amwekee mwenzake kinyongo. Tuamiliane vizuri katika mwezi wa Ramadhani ili haya ni mafunzo tuyapate katika miezi ijayo. Na sabia, jambo la saba, akthir fi Ramadhani min al-istighfar, kithirisha sana katika mwezi wa Ramadhani kuomba msamaha, kuomba istighfar kwa yale ambayo umeteleza katika miezi mingine. Katika watu ambao Mtume amewataja katika hadithi kwamba wamelaaniwa, mmoja katika waliolaaniwa asema faraghima anfum, imeangamia pua ya mtu. Raghima anfu mri'in, imeangamia pua ya mtu. Adraka Ramadhan, aliyeidiriki Ramadhani, walam yughfar la, na kisha asamehewe madhambi yake. Kwa hiyo katika watu ambao wamepata laana ya Allah ni wale ambao Ramadhani imeingia wakawa na madhambi, kisha mpaka Ramadhani inatoka hawajafutiwa madhambi hayo. Ndugu zangu Waislamu, tusisahau kwamba lengo kubwa kabisa la ibada hii ya funga ni kutupeleka katika ibada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah maana yake ni kuyaendea yote aliyoamrisha na kuacha yote aliyoyakataza. Na tukiweka azma thabit, Allah tabaraka wa taala atujalie taufiki na wepesi katika hayo. Sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanafanya jitihada kwetu tutawaongoza katika njia. Kila anayefanya jitihada Allah atamuongoza afikie katika njia sahihi. Ndugu zangu, Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anawakubalia wacha Mungu katika maisha yote ya duniani. Watakaoondoka hapa wakafuzu ni wale ambao wafikia katika daraja ya ucha Mungu. Kwa hiyo tunarudi kule kule katika lengo la funga, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wasallu wasallim ala alhadi albashir almustafa bi amri tanzilu min rabbikum haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahilla alayna shahra Ramadan bil amni wal iman was salamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا. اللهم اجعله شهر العز للإسلام والمسلمين. اللهم اجعله شهر النصر والتمكين للإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.